Asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako pembeni, mshike mkono, mwambie karibu nyumbani mwake Bwana. Na ufanye hivyo, usiwe mwongo, muonyeshe kabisa upendo, mshike mkono. Sasa tukiogopana tu tuliomo ndani ya nyumba ya Yesu, huko nje tunapotaka kwenda kushuhudia tunaanzaje kuweza? Hebu mshike mkono jirani yako hapo pembeni vizuri, afu mtazame, afu mwambie mpendwa, Bwana amependezwa uwepo leo nyumbani mwake. Nimegundua kuna wengine hawajasalimiana na hawataki kabisa kushikana mkono. Hebu simama juu ya miguu yako kwa dakika mbili. Nataka ukamwambie Bwana, niko nyumbani mwako, kile ulichokusudia nipokee kikawe fungu langu siku ya leo. Wangapi wanajua kuomba? Najua hata maombi ya dakika mbili hayawezi kukushinda. Kuna wengine mnajua kuombea chakula na ndoo mle, lakini kuna maombi mengine yanakushinda kuomba. Mwenzako, ukiwa una nguvu ya kuombea chakula, mwambie ukiwa una nguvu ya kuombea chakula, ujue na kuombea mambo yako ya rohoni. Na wengine wao wanajifanya wana imani kubwa, eti wanasema tu kimebarikiwa. Hapana, ni kwa sababu wewe tayari una njaa, unataka ule haraka, lakini si kwamba una imani ya kuachilia. Hujafikia hicho kiwango cha kusema imebarikiwa. Hizo ni njaa, sio imani. Aya, inua sauti yako dakika mbili, mwambie Bwana, zungumza na Bwana, mwambie Bwana, sema na roho yangu, sema na ufahamu wangu. E Bwana, nafsi yangu inakunyenyekea. Unaweza kukaa. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Pastor Bill Brown, kama mlivyosikia Pastor Zakayo amenitambulisha. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Zakayo. Ni kweli amenifahamu nikiwa mtumishi wa Mungu mdogo sana, wakati nikiwa form 5 na form 6 nilianza kuhubiri injili zamani. Nimeanza kuhubiri injili nikiwa form 2. Mkutano wangu wa kwanza wa injili niliufanya Maswa nikiwa form 3, na ndio mkutano nadhani ulikuwa mkubwa kijijini kule, ambapo ulikuwa nadhani na watu kama 300 ule mkutano. Lakini tumeanza kumtumikia zamani, Bwana ametusaidia hata leo tuko hapa. Ni kwa sababu neema ya Mungu inatusaidia na inatusaidia, inatulea na inatuongoza. Mimi ni mchungaji, nachunga kanisa pale mjini linaitwa Philadelphia Gospel Assembly, liko pale mjini Pamba, na Bwana ametuweka pale, tunatumika na tunahubiri injili ya Kristo, na tunamshukuru Mungu, Bwana ametuamini kuendelea kutumika katika siku hizi za mwisho. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie usifikirie una muda wa kutosha. Kuna watu wanafikia huu ndio muda, huu sio muda, muda umeisha. Tuko katika siku za mwisho. Na leo somo la kuvuna watu. Leo naongea hapa, mimi ni mhubiri, huwa ni mhubiri mkweli. Ndio kitu ambacho namshukuru Mungu. Sitakufundisha tu maarifa, sitakuambia tu kile ambacho kinaweza kikawa ni mbinu peke yake. Nitafika kwenye ukweli, ili katika ukweli wewe uweze kufikiri kwa ufahamu wako maamuzi ambayo unayaishi kwenye wokovu na safari ambayo unatakiwa kutembea nayo katika imani ya kile ambacho tumekabidhiwa na Kristo kuwa ni cha kweli. Unajua, nimekutana na watu wengi katika maisha yangu ya huduma na nimegundua kuna watu wengi wameingia kwenye wokovu, lakini ukweli ni kwamba hawajafahamu kinachohitajika kwenye wokovu ni nini. Wale ambao wamama, naona kuna wamama wengi siku hizi, kuna vikoba wanaita. Huwezi ingia tu kwenye kikoba na uchukue hela utoke kwa sababu ulisikia kuna hela kule ndani. Kuna taratibu, unapoingia unaanza kupewa ufafanuzi wa jinsi zile pesa zinapatikana, matumizi yake na jinsi utakavyozirejesha, na usipozirejesha nini kitakupata. Maana yake hata yule ambaye alikuleta anacheka na wewe siku ambayo hujarudisha hela, acheki na wewe, na ndio aliyekuleta na ndio aliyekushika mkono akakwambia huku ni pazuri, utajikomboa kiuchumi. Kwani tunapelekana kwenye vikoba kwa sababu tumekusudia kujikomboa kiuchumi. Sema mwanamke, nataka nijikomboe. Mwenzako, na kwa Yesu unakombolewa, lakini kuna taratibu. Amwambiani wapendwa, na ndio tuko hapa kanisani. Mwambie mpendwa, unakombolewa lakini kuna utaratibu.
Haleluya. Kwa hiyo nitakwambia ukweli kwa sababu Mungu anataka tufahamu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana Pastor Aloyce kusimama hapa. Mimi ni mchungaji. Nashukuru sana kwa sababu mimi ni mchungaji, kwa maana yake ninakaa na watu, ninachunga watu na najua changamoto za watu na naishi na najua ugumu wa mchungaji na najua ugumu na mapingamizi anayokutana nayo mchungaji, na najua mchungaji anapokosa usingizi kwa nini, na najua mchungaji anapokosa hela za huduma anapitia nini. Na kwa hiyo ni mchungaji ambaye niko field. Ninajua kwamba ninapoongea na mshirika, ninapoongea na mtumishi juu ya kusudi la Mungu, sijatokea kule nimeshiba maharage ndio nije nikuhubiri hapa. Nimetokea kule kwa sababu ninajua vilivyo nigaragaza, neema ya Bwana ikanisaidia kusimama. Ndivyo ambavyo ninaviongea. Paulo anasema maneno ninayowafundisha si kwamba nimejifunza tu, ni mambo ambayo nimekutana nayo, ni mambo ambayo nimejifunza, ni mambo ambayo nimeyaona. Kwa hiyo na leo Bwana amenisaidia tunapokuja kufundishana juu ya mavuno. Haleluya. Ninajua kwamba ninaongea na watu ambao kweli, je, wanayataka mavuno? Hilo ni swala la kwanza. Unajua huwezi hubiri kitu kuhusu mavuno na huyataki. Kuna watu wanapenda kusema Mungu, huu ni mwaka wangu wa kufanikiwa. Lakini akisema ni mwaka wake kufanikiwa na ndio anaumaliza huo mwaka, hana mafanikio yoyote. Ukija kumuuliza ajui taratibu za kimungu za kufanikiwa. Hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya bila utaratibu wake. Na ndio maana anamwambiaje Yoshua, ukayaangalie maneno yangu na ukayafanye kama yanavyokueleza kuyafanya. Haleluya. Hata usiposema amina, huo ndio ukweli wa Bwana. Haleluya. Kwa namshukuru pastor kwa nafasi hii. Asante sana mchungaji, Bwana akubariki. Mungu akubariki, na wale ambao mnasimama na mchungaji, Bwana awabariki. Mchungaji ana maono mazuri. Tangu nimefika hapa nimejisikia kwamba mnaye kiongozi, mnaye mchungaji. Nimejisikia kubarikiwa tangu nimeingia, nilikuwa namtafakari Mungu. Nimesema mimi ni mchungaji, najua kazi inavyoanza, najua utumishi ulivyo. Nikimwona Pastor Aloyce anasimama hapa anakuambia kile ambacho Mungu anamsukuma kukifanya, na wewe unaweza usimuelewe sana na unaweza usipate ile picha ya haraka, lakini kuna wale wamama wazuri. Nashukuru Mungu kanisa likiwa na wamama, alafu sio tu wamama, wamama wenye huruma na upendo wa kimungu ndani yao. Unajua mavuno, mwenzako, unajua kulea mavuno nako unatakiwa uwe na moyo wa kulea mavuno. Kwa hiyo hata wamama ambao wana moyo ule wa huruma, wana moyo wa mavuno, wana moyo wa upendo, ndio watu wanaweza kushika kazi ya Bwana na kukubali kuipeleka mahali. Unajua wakati mwingine tunafikiri hata wachungaji hawahitaji kuombewa. Sasa si anaomba, si ameitwa, si amejazwa Roho Mtakatifu, atalia mwenyewe. Unajua ukimwacha aliye mwenyewe atalia, nguvu za kulia zitaisha. Zikishaisha akiporomoka unasema tuliwaambia lile kanisa halitaisha. Unajua kuna watu tuko nao hata kwenye makanisa na ndio wa kwanza kusema ile kanisa si niliwaambia alisimama, na ndio yumo mle ndani. Unataka kusimama lakini wewe ndio unasema lisisimame. Bwana atuponye. Tunaposema mavuno iwe pamoja na sisi, tuwe na akili na mioyo na msukumo na ushawishi. Napozungumzia ushawishi nazungumzia msukumo wa ndani, Waingereza wanaita conviction. Naposema conviction manake nina utashi na msukumo wa ndani wa kweli unaoliamini neno la Mungu juu ya kile kitu nachokisimamia. Haleluya. Kwa hiyo Pastor, Bwana akubariki. Ninakuombea Mungu akutie nguvu. Ninakuombea Bwana akupake mafuta. Nilipofika hapa nikaona tu hata hivyo vitabu nikaangalia, nikanasoma tu vichwa vya habari vya vitabu hivyo, nikajiuliza hivi wapendwa wameshavisoma hivi vitabu tayari? Mbona mimi tu nimesoma kichwa cha habari nikaona kitu nikasema kwamba yawezekana na humu ndani wasome. Kwa hiyo akiandika haya ni maarifa, Bwana asifiwe sana, yanayoweza kutujenga. Kwa hiyo Bwana akutie nguvu, na wewe ambaye ulikuwa unaomba kwa ajili ya mchungaji uendelee kuomba. Yule ambaye ulikuwa uombi ndio uanze kuomba. Yule ulikuwa upendi kuomba ndio ujiunge na timu ya maombi. Sema amina. Mpigie Yesu makofi. Kwa dakika chache namshukuru sana Bwana kwa ajili ya Pastor Zakayo, nimetoka kusema pale.
Sikutegemea kwamba angetoa salamu hizi na mimi kuwepo hapa, lakini namshukuru Mungu sana kwa Pastor Zack, na utamwambia na mimi nitampigia simu baadaye, nitamwambia nashukuru Pastor kwa kutubarikia kwenye kipindi hichi cha neno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watanzania mliookoka mnaoenda mbinguni, sema amina. Haleluya. Fungua Biblia yako kama unayo, maana najua unawezekana umekuja na hauna Biblia. Mwambie jirani yako umekuja shambani, jembe umeacha nyumbani. Haleluya. Nisiseme haleluya kwa sababu umeacha Biblia. Haitusaidii. Amina. Kwa dakika chache sana nataka kufundisha, na kama muda mfupi ambao nimepewa. Fungua na mimi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15. Nataka nizungumzie somo nilopewa linasema kuhusu mavuno kutoka tunda hadi baraka, kanisa linalozaa na kulea. Mwenzako unaona tu kichwa cha habari. Kile kichwa cha habari kinachozungumza kinatosha sana. Kwanza nisifundishe muda mrefu. Pili, nigusie mambo ya msingi ambayo yatatusaidia kujua kuzaa na kulea. Nashukuru Mungu kuna wamama wako hapa. Unajua principle au kanuni za kiroho, kanuni za kiroho
Uko tayari kuruhusu wewe uwe mbegu itakayosababisha apatikane mtu mwingine wa kufanana na wewe kiimani? Hilo ndio jambo la kwanza. Je, uko tayari kushikana na Bwana ufike mahali ulete mtu azaliwe? Kwa sababu kweli ni hapa kanisani kuna wengine wana uwezo wa kuzaa lakini hawana uwezo wa kulea. Kwa hiyo lazima wazaliwe watu alafu wakabidhiwe mikononi mwa watu wanaolea watu. Hata usiposema amina, naamini umeelewa. Na hata kama hujaelewa, narudia pointi hii ya kwamba katika kanisa sio watu wote wana uwezo wa kuzaa na kulea kiroho. Wapo wanaoweza kuzaa lakini wakakabidhi kwenye mikono ya watu wanaoweza kulea. Wanaoweza kulea ndio wanamkuza mtu, wanamlisha mtu. Wewe unakuwa kazi yako ni kuzaa na kuna mtu ana kazi ya kulea. Kwa hiyo tukishaelewa kanuni hizi mbili, wanaozaa, kuna wengine watapewa neema, wana neema ya kuzaa na kulea, lakini kuna ambao wana uwezo wa kuzaa lakini wanaweza wakashindwa kulea. Lakini tunakutegemea na kukuombea wewe ambaye unaweza kuzaa tu, ufike mahali uzae na wewe uweze kulea, kwa sababu usibakie hivyo hivyo, uweze kuzaa na uweze kulea. Sasa tuangalie hii kanuni. Nimesema sihubiri sana, maana nimegundua na muda mchache, lakini na vitu viwili tu vya kusisitiza, alafu nisiongee sana ukashindwa kuchukua point ukasahau. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15. Yohana 15 nitasoma hapo mistari kadhaa. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu hulikata. Nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Unajua, nimekuja kugundua sio Wakristo wengi wanasoma Biblia afu wanaiamini. Wengi wakishasoma hivi wanasema, ah, ila Mungu Bwana, hivi kumbe matunda haya hivi anaweza akanikata tu. Sasa unajua ni watu wengi wanasoma Biblia. Huwa natamani sana nisome Biblia na watu niwasikie huwa wanawaza nini. Most people read this Bible. Wengi wanasoma hii Biblia alafu wanahisi wamesoma Nipashe au gazeti la Mwananchi. Lakini ukweli kwamba hili ni neno la Mungu. Kwa hiyo manake inabidi tulisome alafu tulitafakari na tulizingatie. Sasa anasema yeye ni mkulima. Anasema hivi mstari wa 4. Angalia mstari wa 4. Kaeni Ndani yangu nami nikae ndani yenu. Ukimwangalia jirani yako hapo mlipokaa, yaani ukimwangalia jirani yako ukaambiwa hivi, hemu mtathmini, unaweza ukahisi anakaa ndani ya Yesu. Yaani ukimwangalia, na nikikucheki wewe jamaa hivyo unaona unakaa ndani ya Yesu. Alafu na ukimwangalia tena unaweza ukajua Yesu anakaa ndani yake. Nini kina proof? Wewe nikwambie, nini kinathibitisha mtu anakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yake? Kitu cha kwanza ni matunda yanayozaliwa kwenye maisha yule mtu. Kwa hiyo nikwambie, nachomshukuru Mungu, kuna siku nilikuwa nafundisha somo kanisani linaitwa vipawa na matunda, gifts and fruits. Nataka nikwambie, sio watu wote hawa tutaweza kutenda miujiza. Inawezekana sio wote tutafufua wafu. Inawezekana sio wote tutafanya vipofu waone. Inawezekana sio wote tutafanya kansa ziondoke. Lakini inawezekana sio wote tukawa na vipawa vya kitume na nabii na lakini wote walio ndani ya Kristo wanaweza kuzaa matunda. You may not be able to do miracles, but you can bear fruits. Unaweza usitende muujiza, unaweza usifanye kitu cha kutisha, lakini ukazaa matunda. Na hiyo sasa nikisema hivyo na maana ni zaidi tu ya kuhubiri Injili. Unajua sio wote wanaweza kuwa na kile kipawa cha kuhubiri. Japo leo tunasema lazima tumeambiwa mbinu. Naomba unajua utofautishe kati ya mbinu. Tumeambiwa hivi, moja ya mbinu ya kuleta watu kwa Yesu ni kuhubiri Injili. Lakini kuna kumshika mtu kumleta kanisani bila hata kumhubiri, akaja akahubiriwa hapa, naye huyo umemleta kwa Yesu. Na kesho unamwekea ratiba. Unajua kuna wengine hawezi hubiri, lakini ameandaa nauli ya 400 400 kila Jumapili mshirika aje kanisani. Sema wewe sikuachii. Nikija kwako unaosha vyombo nitakusaidia kuosha. Yeye hapa ndio anatende kanisani. Ana 400 ameitenga. Yule analeta. Hajui kuhubiri vizuri kwa sababu anaweza akauliza wewe unamjua hata Timotheo? Yule hajai msikia. Akiambiwa Mathayo 4 ninaijua sasa sikia. Mimi hayo yote ya Mathayo naweza sijayajua vizuri, mimi najua. Lakini hayo ni matunda. Inawezekana una kipawa lakini unazaa. Gifts cannot be powerful than fruits. Na niseme kitu kimoja. Vipawa vinaweza visiwe na nguvu sana kuliko matunda. Biblia nitakuonyesha hapa. Mmoja, ngoja nikwambie, kiwango cha kipawa kuleta utukufu ni kidogo kuliko kiwango cha matunda kuleta utukufu kwa Mungu. Sina muda mrefu wa kufundisha, lakini wewe tuangalie, twende. Sababu leo watu wakishaanza kusikia tu wameokoka, wakachemka kidogo wanaanza Mungu niwe kama Elia. Hiyo sio issue ya kwanza. Tunavurugikiwa, ndio maana tunatoka tunakuwa wachungaji wazuri, tunaishia kuwa wachawi. Ndio hayo matatizo. Unajua kuna hivi, unajua kuna line nyembamba sana kati ya mchawi na anayetaka kuwa nabii. A very thin line. Sababu ili uanze, unajua ili sasa uanze kuprove wewe ni nabii wa kweli, utaanza kutengeneza ndoto za kuchonga. Kwa sababu leo Mungu hajasema, Mungu kwanza kama hizo wiki hajanisema. Tumeambiwa kuzaa au tumeambiwa kulea. Mwamuza usizaliwe afu ukakimbia. Lelewa. Kubali kulelewa. Yesu asema kaeni ndani yangu. Nisema muangalie jirani yako kama kweli Yesu anakaa ndani yake. Ninaamini majibu unayo mpaka sasa hivi. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Alafu angalia, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo na nyinyi msipokaa ndani yangu hamwezi. Asemi ni vigumu. Anasema hamwezi. Tofautisha neno ni vigumu na hamwezi. Anasema hamwezi kuzaa. Kwa principle namba moja, naomba tuangalie kitu cha kwanza. Namba moja, kuzaa kunahitaji ukae ndani ya Kristo Na Kristo akae ndani yako. Ili uweze kumuona mtu huyu ni wa thamani, anahitaji kuja kwa Yesu, lazima Yesu awe ametengeza maana kubwa sana ndani ya maisha yako. La sivyo utakuwa unamleta mtu kwenye chama, na kanisa sio chama. Unajua shida hii, naomba nisamee, mimi ni mchungaji. Nimewahi kuja, nimeshawahi kuona watu wanakuja kanisani, akimaliza kuja kanisani, nilikuja pale kanisani, nilipofika, nilipotaka kuoa, hawakunichangia hela ya kuoa. Sasa huyu jamaa vipi? Kwa hiyo, yani anajua church ni mahali pa kuchangia mahali. Chama cha Wasukuma au chama cha nani ndani ya church. Unaona hiyo shida? Kwa mwisho wa siku kuna mtu anaweza akaamua mchukie Yesu. Unatengeneza tu bifu na Yesu lisilo na maana. Anaondoka kisa alikuja na interest zake. Lakini wewe unayemleta, mwambie mapema, ninakuleta kwa Yesu ambaye Yesu ameniokoa mimi. Mpendwa, huwezi kumdhihirisha Yesu ambaye wewe hujamuona. Huwezi kudhihirisha upendo wa Mungu ambao kwako wewe haujawa halisi. Huwezi kumsaidia mtu juu ya majaribu anayopitia akashinda kwa Yesu alipokushindia wewe kama wewe hajawahi kukushindia. Lazima wewe ndio uwe shahidi. Kwa hiyo namba moja ni lazima uwe unakaa ndani ya Yesu, na kama umekuwa unamtembelea Yesu, acha leo kumtembelea, anza kukaa. Kuna watu wanamtembelea Yesu, they visit Jesus. Yesu, nimekutembelea leo. Kesho amepotea wiki nzima, wiki mbili. After anarudi tena, Yesu nimekuja leo. Yaani Yesu anakuona kwa nadra mpaka anasahau sura yako. Alafu unajifanya una maombi ya kiroho kila saa ukienda pale unaomba, unanijua vema Bwana. Anakujua wapi? Hakujui, anakujua kwa sababu anakuona. Mna maombi, walokole huwa wana maombi fulani ukiwasikia wanasema hizi sijui nani aliwafundisha. Sasa Mungu unanijua, unanijua mpaka ndani. Bwana akikuangalia anakuona wewe ni muongo. Sababu anajua wewe unapatikana kwa matukio. Ukibanwa huko ndio unakuja kwenye maombi. Sasa Biblia inasema hivi, kaa, mgeukie jirani yako mwambie Bwana nataka ukae. Sio wewe unamtembelea, ukae. Kaa ndani yangu, kwa sababu uzuri wa Bwana unatoka, uzuri wa Bwana unaweza kuuona kwa kukaa. You need to spend time. Alafu najua ningewapa siri. Zingine watu wengi hawajui. Huwa kwenye kukaa na Bwana huwa kuna nyakati zinaitwa za ukimya wa Bwana. Bwana anaweza kunyamazia hata wiki mbili na unaomba na amenyamaza. Si kwamba hakusikii, anakupima moyo wako kama ni mtu wa kukaa. Wengine hata mnajaribiwa tu na shangazi zenu mnashinda. Unapigwa tu mtihani mdogo umekata kona. Yaani unajua Wakristo wengi siku hizi hawapendi mitihani ya kiroho. Ukimwokea tu mtihani na ndoa ishashindwa amekimbia. Unaambia mpendwa, njoo udeki. Kuna wale wanataka wadeki kanisani alafu waone siku ambayo watu wamedeki na mchungaji kamsifia ameshika mic. Mnamwona mama Elizabeth? Mama mama fulani. Anasema endelea mchungaji kazia maana utumishi wangu ndio unainuka. Kumbe hapana. Lakini kuna wengine unadeki mwezi sikusifii na sisemi kitu juu ya kudeki kwako. Unakuja hapa unadeki, baadaye tuna proof kwamba unafanya kwa ajili ya Bwana au kwa ajili ya watu. Kama Mama Elizabeth yuko humu leo, Bwana amemponya. Bwana ameshamfungua. Sema amina. Namba moja, kukaa ndani ya Bwana. Kwa nini ukae ndani ya Bwana ili mavuno yawe halisi? Kwa sababu unapokaa ndani ya Bwana roho yako inatengenezwa kuzaa. Mawazo yako, mentality yako inatengenezwa kuzaa. Mungu anaweka ndani yako virutubisho vinavyoweza kuzaa. Mungu anaweka ndani yako uwezo. Unajua kuzaa kunakuja na kitu kinachoitwa uwezo, the ability. Ukimsikia siku moja mmoja wa falme alikuwa analia, anasema hivi, watoto wako tayari kuzaliwa, lakini haiko nguvu ya kuwasukuma. Usome Biblia hapo, anasema imeandikwa wapi hiyo? Ndio iko kwenye Isaya. Jaribu kusoma kabisa. Anasema hivi, anamlilia Mungu, anaambia Mungu, watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwasukuma haipo.
Walikwambia unaweza ukawa na matamanio watu waokoke kweli, lakini nguvu ya kusababisha wazaliwe kupitia wewe haipo. Sasa mimi natamani hata hichi kichizi chote waokoke. Kweli kwambie kuna leo kuna manabii wametabiri, walikuwa wametabiri Septemba huu mwezi ni siku ya Yesu kurudi. Si ndio eh? Wale ambao mmefuatilia. Sasa na nikakuta kuna walokole wengine wako, bwana Yesu tu arudi. Bwana Yesu arudi. Yesu arudi, mama yako hajaokoka, anaenda wapi? Yesu arudi, kijana wako hajaokoka, anaenda wapi? Yaani kwa lugha nyingine unasema bora niende kujehanamu, mimi nitoboe peke yangu. Unaona hivyo vitu vinavyotokea. Kuna watu wanalazimisha Yesu arudi, hawajaangalia kama baba yake hajaokoka, mama yake hajaokoka. Si ndio? Unaingia leo pale unaambiwa push. Hey, hewa inakata. Unajaribu kupush mpaka jasho linatoka. Unaanza kuona malaika Gabrieli ndio huyu. Shafika. Alishafika tayari. Malaika Gabrieli ameshafika. Najua ndio mimi nakufa. Baadaye nakwambia mama, naona nguvu zimekuishia. Hiki kinachokufaa ni kisu. Ayafunga macho swi. Chwa! Anatoa mtoto. Nguvu za kusukuma hazikuwepo. Sema amina hata kama unasema amina. Lakini Yesu anaposema mkae ndani yangu, anasema hivi, ili mnapozibeba hizo mimba za rohoni mpate na nguvu ya kuzisukuma. Amen. Simbiai kuona ule mfano wa Yesu aliyotembelea akakuta mti mzuri, unapendeza, unavutia, majani yako mahali pake, lakini hauna matunda. Akasema nakuja hivi unapendeza hivi. Mwambie jirani yako unaweza ukawa Mkristo mzuri, unapendeza. Ndio uko kwenye praise hapa unaimba hadi machozi mpaka yanaloisha hii carpet, na ndio wewe uzai. Ni hatari. Mwambie jirani yako ni hatari kuwa mzuri afu uzai. Yes. Biblia inasema Mungu Yesu akaulaani ule mti. Akasema unyauke. Kwa hiyo manake tunapokuja kwenye mavuno haya, wewe nikwambie hivi, nimekuja kugundua kama mchungaji, Wakristo wengi sana wanatamani kuambia watu wenzao waje kwa Yesu. Kweli kabisa, hawataki waende jehanamu. Yaani tu ile hali ya kawaida wanaamini kwamba jehanamu ni pabaya, hawasipotee. Lakini ukweli kwamba ile nguvu ya kusukuma, nguvu wanapo anaweza kashuhudia, ila ule muendelezo, ule msukumo ndio haupo. Njia sahihi ya kupata hiyo nguvu ni kukaa ndani ya Yesu. Leo sina somo, ningekufundisha namna ya kukaa ndani ya Yesu. Sema sasa leo muda wangu hautoshi. Ningekufundisha vipengele vinavyosanifu unakaaje ndani ya Yesu. Namba 2, moja ya kitu kinachokuwezesha uweze kuzaa. Na hii ni kama watu wengi, hii ya kwanza ilikuwa ni kukaa ndani ya Yesu. Sina muda wa kufundisha namna sasa ya kukaa. Ningekwambia vifuatavyo ni vipengele vya kukaa ndani ya Yesu, vya kukaa. Hili sio somo langu la leo. Bwana akinisaidia, mchungaji atakuja afundishe juu ya kukaa ndani ya Yesu. Si ndio mlezi atafundisha. Mimi napita leo. Paulo alisema mnaweza mkawa na walimu wengi ila mna baba mmoja. Mimi ni mwalimu, yeye ni baba. Si useme amina kama unalelewa. Wapendwa wangu, jifunzeni kuwapenda wale ambao Mungu amewaweka wawalee. Ni watu wazuri. Amina. Mimi ni mlezi, nalea pale majitu 200 pale. Na yajua yalivyo. Na nasikia raha. Nasikia raha kulea. Na pia wanasikia raha kutukanwa. Maana najua ninalea watu wa namna gani. Ila kuwa mchungaji sana kuliko yule anayepita pita Yesu anasema huyo hajui. Hajui watu huyo sana kutana nao kwenye madhabahu anaondoka. Asiseme ambao sio wachungaji mjisikie vibaya. Jisikieni vizuri kwa sababu na nyinyi mmeitwa kwenye nafasi zenu kama Bwana alivyowaita. Ila mchungaji anajua hadi mikuki inafananaje, mikuki ya kupigwa mgongoni kidogo. Huu ni mkuki kweli. Ni elimu ya mkuki. Alafu anakuombea. Amepigwa mkuki ila anakuombea. Anapigwa, unampiga mshale anakuombea.
Tumpigie Yesu makofi kwa huduma ya kichungaji bwana. Baba atafundisha namna ya kukaa ndani ya Kristo. Atafundisha. Mimi napita. Moja, kaa ndani ya Yesu. Kwenye kukaa ndani ya Yesu, Yesu naye akae ndani yako. Anasema kwa kufanya hivyo tutazaa. We will bear fruits. Amen. Kuliko utajikuta ile kiu ya kusambaza umbea imetoka. Inakuja kiu ya kuhubiri Injili. Sababu mtu anawashwa, unawashwa na umbea utoke nyumba hii uende hii. Yaani kitu kinakukereketa. Unasema Bwana anataka auwe hiyo kitu aweke ndani yako njaa ya kumwambia mtu aokoke. Aje kwa Yesu. Unainywa jana na ndio ilikuwa ya baridi. Hapana. Unaweka habari za Yesu zinazookoa kwanza. Watu wamenikasirikia wanasema pastor, mwambie mchungaji aondoke. Asihubiri hapa. Hatumtaki. Ile Yesu akikaa ndani yako, hamu ya kupeleka umbea inaisha. Unaanza kupeleka habari njema. Hamu ya kutafuta vitu visivyoinua inaisha. Unatamani ndani yako inaibuka hamu ya kumuinua mtu mwingine. Unataka kumwona yule mtu naye amesimama kwenye Ukristo, amekuja kwa Yesu. Sasa hivi wapendwa, kweli siku hizi ni za mwisho, na msijidanganye na wale wadogo zangu ambao ndio sasa hivi mnachipuka, msije mkafikiria mna muda mrefu. Yesu yuko karibu kweli kurudi. Kwa hiyo muwe makini sana, msije mkaachwa na Yesu, kwa sababu sasa hivi ni tulishaambiwa kwenye misiba yote, hii ni njia ya kila mmoja. Hapa Paulo alisema sio ya kila mmoja, kuna wengine wananyakuliwa. Unaweza wewe ukanyakuliwa mpendwa, ni siku yako, siku unaweza usipite kwenye niagieni. Ukachomokea juu. Sasa hiyo ya kuchomoka ni kuna kuachwa. Kama uamini maandiko ndio uamini tunakwambia. Haleluya. Namba 2, Yesu anawaambia wanafunzi wake juu ya kuwa mashahidi. Anasema mashahidi lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Mgeukie jirani yako mwambie, nilikuangalia kwanza kama una Yesu. Sasa hivi nataka nijue una Roho Mtakatifu. Umejazwa Roho Mtakatifu. Imekuja Paulo anasema Paulo kwamba no, Yesu anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema mkijaa Roho Mtakatifu ndivyo mtaweza kuwa mashahidi wangu. Kwa nini? Kwa sababu kushuhudia kunahitaji kwanza ujasiri, na ujasiri unatoka kwa Roho Mtakatifu. La sivyo utakuwa mimi wanaona watu wanakerwa huko sokoni wakiwa wanahubiri Injili. Anahubiri Yesu anaokoa, anasikia neno limetupwa. Wewe toka hapo unatafuta sadaka tu. Unaona limekuja hilo. Ghafla unaona mwinjilisti ameshawaka moto. Wewe jehanamu inakuhusu. Sasa unajua unagundua ameshatoka kwenye barabara ghafla. Hasira inajaa, afu kuna watu wanaketi kuwa na hasira ndio mwinjilisti. Hamna. Hizo ni hasira za babu yako za urithi. Zinakusumbua, hujakombolewa. Ninaamuru moto ushuke. Hata Elia alisema, kisa ameambiwa wewe unatafuta sadaka. Kumbe alitakiwa yeye apuuze hilo neno na apate ujasiri wa kuendelea kumhubiri tu Yesu, kwa sababu injili inaambatana na maudhi. Biblia inasema hivi, yule anayetaka kutembea katika maisha ya utauwa ataudhiwa. Unapohubiri injili uko kwenye vita. Watu hawajui injili ni vita dhidi ya ufalme wa giza. Na shetani anapokuona unaongea habari za Yesu, wapendwa, mmetolewa mfano, ninasema Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati mwingine, sio wakati wote utakutana na mseleleko tu, kuna vitu vitainuka vikupinge. Kama mnabisha sijui kama mnabisha mbele, tangu kanisa limeanza hapa kuna vita ngapi tayari mmeshakutana nazo? Utaelewa ni za kutosha. Lakini mlianzisha mgahawa mkaona hakuna vita. Hakuna. Au kesho badilisheni taratibu, sema kuanzia leo wapendwa, hili sio kanisa, ni mahali pa kugawiana mikopo. Amina. Uone vita inakata dakika moja. Maisha.